Hii ikiwa ni sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri Mapungufu ya Maisha Yangu. Katika sehemu zilizopita tumeishia pale Jane na Rose wakiwa wameondoka kutoka katika ile restaurant mara baada ya Beatrice na Kibopa kwamba wao wanaamua kulala huko, lakini Kibopa huyo akawa amekodi taxi ambapo aliwakabidhi kwa dereva huyo Rose na Jane ili aweze kuwapeleka chuo, lakini hawakukumbuka kuweza kuchukua kitambulisho na simu pia ambavyo walikuwa wameviweka katika mkoba wa Beatrice ambaye kabaki na Kibopa huyo. Walikuwa wenye furaha sana ndani ya taxi hiyo wakirejea shule pasi kujua kwamba waliacha vitu hivyo muhimu sana ambavyo vingeweza kuwapitisha kuingia katika geti lile la chuo kikuu cha UDOM watakapofika. Je, ilikuwaje? Walifika? Na kama walifika, je, waliweza kuingia? Sina mengi ya kusema kwa sababu tupo katika sehemu ya 15 sasa. Embu tuweze kujua nini kiliendelea. Ipate simulizi hii kwa haraka zaidi ndani ya application ya Simulizi Mix. Kama bado huja download, basi download sasa na jisajili, na utakapojisajili tu utapewa siku 3 bure kabisa za kuweza kusikiliza, kudownload na kuenjoy na simulizi nyingi bomba ndani ya Simulizi Mix app. Na kama umeishiwa kifurushi, basi sasa unaweza kununua kifurushi ndani ya Simulizi Mix app kwa urahisi kabisa. Cha kufanya, ingia ndani ya application yetu ambayo umeishiwa kifurushi, nayo itakupeleka moja kwa moja sehemu inayoonyesha vifurushi vilivyopo pamoja na gharama ya kila kifurushi. Na hapo chagua kifurushi unachotaka kujiunga, kisha tuma pesa kulingana na kifurushi hicho unachotaka kujiunga kwenda nambari ya simu 0677062012. Kisha piga text au WhatsApp namba hiyo ili uweze kuunganishwa kifurushi ulichoweza kulipia kwa kutuma pesa kwenda nambari hiyo. Kama upo nje ya Tanzania, basi unaweza kutuma pesa kwa MoneyGram au Western Union ili kuweza kununua kifurushi cha mwezi mmoja, miezi miwili hadi miezi 12 kulingana na pesa utakayoituma. NB, ukituma pesa kwenda Tigo Pesa nambari 0677062012, hakikisha jina la Tigo Pesa linasomeka Simulizi Mix Entertainment. Hatutahusika na pesa yoyote itakayotumwa nje ya namba hiyo ya Simulizi Mix Entertainment. Hivyo kabla hujathibitisha, hakikisha umeona jina Simulizi Mix Entertainment ndipo uthibitishe kuweza kutuma pesa kwenda nambari hiyo 0677062012. Kwa maelezo zaidi usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677062012 au 0743411547. Tutaweza kupa maelezo ya kina zaidi jinsi ya kujisajili, lakini pia jinsi ya kuweza kupata kifurushi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix. Asante.
Everything you know is in your mind.
Na kukumbusha tu, Simulizi Mix Entertainment ndo waandaji wa simulizi hii Mapungufu ya Maisha Yangu, lakini pia simulizi nyingine nyingi sana ikiwepo Nyumba ya Wafu na simulizi nyingine nyingi mno zinazoandaliwa na Simulizi Mix, na unaweza kuzipata zote ndani ya application ya Simulizi Mix. Ingia Play Store, search Simulizi Mix, utaweza kuipata application yetu, install na utaweza kukutana na simulizi zetu nzuri sana sana ndani ya application hiyo. Naam, tuendelee na sehemu ya 15 kuweza kujua nini kiliendelea. Safari ikiwa imekorea na wakiwa wamefika mbali kabisa na mji, dereva akasimamisha gari. Hey, vipi? Beatrice na Jane wote wakauliza kwa mshangao. Hamna shida, dereva alizungumza huku akipandisha vizuri vioo vyenye tinted nyeusi. Akawageukia. Sasa mnajua maisha ni kusaidiana eh? Si mnafahamu? Akahoji dereva yule huku ageuza shingo yake kuangalia Rose na Jane walioketi siti za nyuma za gari hiyo. Wakabaki kimya wakimwangalia wasijue nini la kumjibu. Warembo, sinazungumza na nyinyi, dereva alizungumza huku safari akiwa mkali kidogo. We kaka, mbona tukuelewi sisi? Umeambiwa utupeleke chuo ama utuulize maswali kama utafanyia quiz? Heshimu muda basi. Jane alizungumza kwa hasira kumwelekeza dereva huyo. Acha jazba binti, hapa naweza kuwafanya lolote na yeyote asijue. Kwa hiyo muwe wapole tu, ninachotaka ni mnipe utamu wenu kwa zamu. Nini? We chizi nini? Unafikiri kama mtu ni malaya eh? Chefu, alizungumza Jane kwa sauti ya juu kumshushia mchambo dereva yule. Mnasemaje nyinyi? Yaani mpo kwenye gari yangu alafu mnaleta dharau, nitawashusha? Tushushe. Kwa hiyo kutushusha shilingi ngapi? Yaani tukupe penzi kwa sababu eti tunaogopa kushushwa? Wacha tu tushushe kuliko kukudhalilisha na utu wetu wewe. Jane alizidi kuongea kwa jazba bila uoga wowote kumtupia maneno hayo ya karaha dereva wa taxi. Rose akabaki kimya pasipo na kuongea. Haya, shukeni, shukeni, mnaleta ujinga hapa, alizungumza dereva kwa ghadhabu, hasa baada ya vichambo vile akawatimua. Akatoa loki mlangoni na kuwatimua.
Rose na Jane wakashuka huku Jane akiendelea na vichambo kwa dereva yule. Dereva akafunga mlango walioshukia Rose na wenzie kisha akaondoa gari hiyo kwa hasira. Hilo kwenda! Jane akazungumza kwa nguvu akimtupia maneno hayo dereva yule aliyekuwa akiondoka kwa spidi ya juu kurudi alipotoka. Lakini shoga, pamoja na jeuri yetu, lakini kumbuka vitu vyetu vyote tumeviacha katika mkoba wa Beatrice. Pesa na vitambulisho tutapitaje sasa? Alizungumza Rose baada ya shoga yake huyo kumaliza purukushani ile. Ah, hilo haliwezi kuwa sababu ya sisi kuweza kutoa miili yetu wewe. Jane alizungumza huku akizipiga hatua mdogo mdogo kufuata njia ya kuweza kuwapeleka chuoni kwao. Rose alizipiga hatua naye kumfuata. Unajua watu wengine wanafikiri kila mwanamke anayemuona basi ni rahisi kupata mwili wake. Njia nzima Jane aliongelea habari zile huku akionekana kukereka sana. Sasa Jane, tutafanyaje kufika chuo wakati hapa bado mbali na ukizingatia hatuna pesa wala simu? Tuseme tumpigie mtu. Twende tu mjini huku sio sana shamba. Tutapata tu wa kutusaidia. Waliendelea na safari hiyo huku mara kibao wakikutana na watu waliofikiria wapo katika biashara, yani wanajiuza. Maana mara kibao hawakuacha kusimamishwa na watu wakiomba walale nao. Walitembea umbali mrefu pasipo mafanikio yoyote yale. Da, mimi nimechoka Jeni, alizungumza Rose huku akisimama kando kando ya barabara. Jeni naye alisimama akionekana pia kuchoka. Wakakaa chini. Eneo hilo halikuwa mbali sana na dada wanaojiuza, hivyo mara kwa mara hawakuacha kusumbuliwa na watu kama vile awali wakihitaji penzi lao. Nyie vipi? Nyie Simoni, sisi wa makahaba tumepumzika tu hapa. Jeni alizungumza kwa ghadhabu akimuongelesha baba mmoja mtu mzima aliyesimamisha gari lake na kuwafuata akihitaji penzi la mmoja wao, ambapo alimchagua Rose. Sasa kupumzika hamjapaona kote mpaka hadi mje mpumzikie hapo kwenye biashara za watu, alizungumza baba yule kwa ghadhabu pia. Nenda huko, kwa tunachaguliana pa kupumzika? Mtu mzima ovyo. Kwa kwanza ilibidi uwe na mkeo saizi mmetulia kitandani mnapanga mikakati ya maisha. Inakuwaje unatusumbua sisi ambao ni sawa na watoto zako wa mwisho? Kwendeni zenu huko. Badala ya kuwa shule mnakuja kujiuza hapa. Wapuuzi kweli. Serikali inawasomesha ninyi hamtaki kusoma. Kuto kujiuza malaya hii. Alizungumza baba yule huku akielekea kwenye gari yake. Kama ulijua ni muhimu kwa sisi kuwa shule, mbona unatufuata kutununua? Hilo maneno ya mkosaji hayo. Jeni alizidi kumchamba mzee yule, upole wake aliuweka pembeni. Basi muache bwana. Rose akaongea kumtazama shoga yake huku akimvuta mkono kwa ajili ya kuondoka. Wazee kama hawa ndio wakupewa vipande vyao, wakiacha watazoea hawa. Alizungumza Jane huku akizipiga hatua kusonga na safari hiyo isiyo na matumaini. Lakini shoga, leo tumewezwa. Jane alizungumza akimwangalia Rose akifanya wote wacheke. Waendelea kutembea mdogo mdogo. Sasa shoga, hapa tunaenda wapi? Wanachuo kwa sasa hivi na hivi hatuna vitambulisho na pesa pia. Lazima tukawe chakula cha mbu kwenye chumba cha giza. Alizungumza Rose akimwangalia Jane huku akizipiga hatua mdogo mdogo. Ah, yani mimi hapa hata sielewi. Kwanza nimechoka mdomo hadi akili. Usingizi ndio umenishika kweli yani. Jane alizungumza kiupole na safari hii hata ile kasi ya uongeaji ilipungua. Bora tukalala hata stendi ya mabasi, tunajifanya tunasubiri kukucha ili tusafiri, kumbe hamna lolote. Rose akatoa wazo. Wazo hilo likaungwa mkono na Jane, ndipo wakaanza kuzipiga hatua kuelekea stendi hiyo ambayo haikuwa mbali sana na walipo. Ghafla wakiwa njiani wanazipiga hatua barabara kuu. Ghafla wakiwa njiani wanazipiga hatua barabarani huku wamechoka, mara gari aina ya Suzuki Vitara ikawapita na kupaki mbele yao. Kioo cha gari hiyo upande wa dereva kikafunguliwa. Sura ya mama mtu mzima ikachungulia kwa nje ikiwapungia mkono Rose na Jane. Rose na Jane waliona hilo ni tumaini lao jipya, kwani kitendo cha kumwona dereva wa gari akiwa ni mama tena mtu mzima, walipata amani ya moyo. Wakazianza mbio kuelekea mbele yao iliposimama gari hiyo, wakaifikia. Shikamoo mama, Jane alimsalimia mama yule walipomfikia. Rose alipoangaza macho yake upande wa kushoto ndani ya gari ile alishtuka mno, moyo wake ukaanza kudunda kwa kasi. Akaendelea kumkodolea macho mtu yule ambaye alikuwa akimtazama. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 15. Je, ni nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 16 ndani ya mapungufu ya maisha yangu. Ni mtu gani huyo ambaye Rose anapigwa na butwa baada ya kumuona ndani ya gari hilo upande wa pili wa dereva? Majibu yote hayo yapo ndani ya sehemu ya 16. Usikose kuungana nami na ukumbuke tu unaweza ukaipata sehemu ya 16 sasa hivi. Kama huja download application ya Simulizi Mix, basi download sasa na utaweza kuipata. Jisajili na utapewa masaa 30 ya kuweza kuburudika na simulizi hii pamoja na nyingine nyingi ndani ya application ya Simulizi Mix. Na baada ya hapo utatakiwa kujiunga kwa vifurushi vya bei rahisi kabisa, kifurushi cha siku, wiki, siku tatu na mwezi, ili uendelee kuburudika na simulizi nyingi sana zinazopakiwa ndani ya Simulizi Mix app kila siku. Asante, mimi na wewe tena katika sehemu ya 16 kuweza kujua nini kiliendelea. Asante.